Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa hajaridhishwa na usimamizi wa kasi ya ujenzi wa barabara ya Nyamwage - Utete yenye urefu wa kilomita 33.7 kwa kiwango cha lami na kumuagiza meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Pwani Injinia Baraka Mwambage kumsimamia mkandarasi China Railway Seventh Group CRSG akamilishe kuleta wataalamu pamoja na mitambo inayomwezesha kutekeleza mradi kwa wakati na kwa mujibu wa mkataba. Bashungwa ameyatoa maagizo hayo Oktoba 24 mwaka 2024 wilayani Rufiji mkoani Pwani wakati akikagua maendeleo ya ujenzi wa barabara hiyo na kutoridhishwa na utendaji kazi wa mkandarasi huyo ambapo hadi sasa utekelezaji wake umefikia asilimia 7. Bashungwa ameeleza kuwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameshaiwezesha Wizara ya Ujenzi fedha za ujenzi wa barabara hiyo ambapo mkandarasi hadai malipo kwa sasa, kwa hiyo hana sababu yoyote ya msingi kutoongeza kasi ya ujenzi wa barabara hiyo.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, karibu katika eneo la mradi wa ujenzi wa barabara ya Nyamwage Utete.
Contractor yuko wapi?
Mr. Chen.
Njoo. You can stand there.
Here. Here.
Work program yake
Work program yake ndio tumesema na slippage ya 55%. Ndio hiyo ameleta ya kuibadilisha.
nani, mkataba unataka awe na vifaa vipi na vifaa vipi vipo na ambavyo havipo?
Ana vifaa vyote muhimu vya kutaka kuwezesha kufanya hii kazi ambavyo vimefikia asilimia 67. Vifaa ambavyo hajaleta ni malori takriban 15 tu ambayo hayawezi kukwamisha kwa level hii.
Regional manager ambayo wewe ni consultant, mkataba unasemaje sasa hivi awe na vifaa vingapi na viko site?
Alitakiwa awe na vifaa 107, vilivyopo site ni asilimia 67 ya hivyo.
Sasa wewe unasimamia mkataba, upimi barabara kwa macho kwamba hivi vifaa ndio vinatakiwa vitosheleze. Wewe simamia mkataba.
Nimepokea mheshimiwa.
Sawa.
Nimepokea mheshimiwa.
Contractor, what does the contract say in terms of equipment? The number of equipment you are supposed to have on site for works vis-a-vis what's on the ground.
Now, according to my record, about 72% equipment has on site. So the shortage equipment only is bitumen for bitumen and for C1, CM, this equipment, but also is on the way in the progress to mobilize. Now is
In the progress to mobilize, when were you supposed to have mobilized according to the contract?
I think maybe within 3 months, but we no check.
You think you don't have the contract?
It's within 3 months.
Eh?
Within 3 months.
It is
Yeah, yes, you are supposed to have 100% all the equipment.
But
within 3 months.
Eh?
yes, this is our yes, it's our fault.
Within 3 months.
It's some deleted. But up now, okay, we just focus on mobilize the enough equipment for the earthwork and the structure works.
Umesikia regional manager?
Ndio.
Nitarudi huku kama tulivyoahidi kule Utete. Nataka nitakapokuja, sawa, nitakwambia mkataba, equipment hii iko wapi una. Sasa kama wewe unaongea lugha moja na hawa, itakula kwako.
Nimepokea mheshimiwa.
Simamia mikataba. Key personnel. Mkataba unasema wangapi na wangapi ambao wako site?
Ni 11 hao nao wote.
Wote anao wote.
Key staff wote wapo.
Huyo nitakayokuja nataka wa line up. Mkataba unasema bridge engineer, nataka nimuone.
Sawa.
Nataka hivi wote 11 key personnel.
Sawa.
Vifaa sawa. Kwenye nani campsite ya mkandarasi anajenga wapi?
Ipo pale mwanzo ni kilomita 5 upande wa kushoto pale. Yeye ameshakamilisha.
Nitakuja kufanya audit ya vifaa ambavyo vinatakiwa kuwa kwenye mkataba na kuhakikisha kuanzia pale Nyamwage kwenda Utete yote nione idadi ikiwa iko site. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tulivyoahidi kule, tutakapopanga hiyo tarehe nitakujulisha, lakini regional manager, hiyo siku usiposimamia haya nitarudi na wewe Dodoma.
Nimepokea. Nimepokea mheshimiwa.
Tumeelewana?
Nimepokea.
The contractor CR7, eh? Everywhere I go, you have issues. You have issues with us in Mara. You have issues with us in Katavi. You have issues with us in Ruvuma. You have issues with us here in Pwani, and you have issues with us in Dar es Salaam. Hii barabara hii, regional manager, huyu mkandarasi, ndugu wananchi, naomba mtuachie sisi, tutahakikisha tunambana Barabara hii inajengwa na maana najua barabara hii kazi kubwa imefanyika ya Mheshimiwa Rais wetu Dr.
Na
Samia Suluhu Hassan. Anataka kuunganisha Nyamwage na Utete ili barabara hii isaidie kuinua uchumi wa nyinyi wananchi ambao mnaisubiri kwa muda mrefu. Tumeona tusimame hapa, tumetoka kule Utete, nilikuwa nakagua hii barabara kuanzia Nyamwage Utete. Sawa. Mkandarasi umempa fedha, Mheshimiwa Rais ametuwezesha, tumempa fedha. Mliona mwaka jana shughuli zilikuwa ni kama hazipo, lakini amepata pesa na nyinyi mnaona kazi zimeanza. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano wakati wa ujenzi wa barabara hii. Barabara hii ni mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais kwenu wana Rufiji. Mheshimiwa Rais dhamira yake ni Rufiji kuinyanyua. Huko miaka ya nyuma kama ilikuwa iko pembezoni, watu hawafiki, lakini miundombinu ikishakuwepo Rufiji itakuwa kama Ulaya, kwa sababu na mazingira mazuri. Mwenyezi Mungu amewajalia ardhi nzuri, wachapakazi wana Rufiji, wakarimu. Tukileta miundombinu hii itanyanyua uchumi wenu. Tumeelewana ndugu zangu? Na mmepata mbunge mchapakazi Mheshimiwa Mchengerwa, usiku na mchana anapambana kwa ajili ya maendeleo ya Rufiji. Kwa hiyo niwaombe sana sana wananchi, muendelee kumshikilia mbunge wenu. Sisi tunayefanya kazi naye tunaona namna alivyokuwa na uchungu wa maendeleo kwa ajili yenu. Mchengerwa oye! Lakini pia Mheshimiwa Rais Samia, ile Rufiji ambayo ilikuwa imebaki nyuma, Mheshimiwa Rais Samia anataka iwe ni Rufiji ambayo iko mbele. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo wana Rufiji tuendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Barabara hizi zinagharimu mabilioni ya pesa, kilomita moja tu unajenga vituo vya afya vitatu. Hii kilomita moja. Kilomita moja inaenda kwenye bilioni 2. Ni mapenzi makubwa ya rais wetu kwa wanarufiji.
Hivi tunavyoongea, maendeleo ya mradi huu yamefikia asilimia 7 katika miezi mitatu, huu ukiwa ni wastani wa asilimia 2.1 kwa mwezi, ambapo tunamsimamia vizuri ili aweze kufikia wastani ambao umepangwa wa asilimia 4.1 kwa mwezi. Baadaye atoke kwenye asilimia 4.1 kwa mwezi aende aidabo apeleke kwenye asilimia 8 ili kufidia muda ambao umepotea wa asilimia 55.
Kutokana na jiografia, Utete mnaona mko pembeni. Mtu akitoka Dar es Salaam anatoka Temeke, anakuja Mkuranga, anakuja Kibichi, anakuja Rufiji, Nyamwage, anaenda Lindi, si ndio? Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa alionayo nyinyi wakazi wa Utete ameidhinisha, ameshawaagiza TANROADS wanajenga barabara mpya kilomita 354, na mnasikia kilomita moja takriban bilioni 2. Kilomita 354 inatoka Chalinze, inapita Magindu, inapita bwawa la Mwalimu Nyerere pale darajani, inakuja Utete. Kwa hiyo Utete inakuwa ni katikati, ikiungana na hii inakwenda mpaka Nyamwage, enda kuse. Kwa hiyo watu wanaotoka kule Arusha, wanaotoka Dodoma, wanaotoka Mbeya hawaendi Dar es Salaam tena, wanapita na mji mkubwa utakuwa ni wapi?
Utete.
Utete.
Mapenzi makubwa ya namna gani? Niliona niyaseme.
Mheshimiwa Waziri, sisi Rufiji hatukuwa hivi kuanzia kipindi cha 2015 kuja mpaka sasa, na sasa mpaka 2020 mpaka 2024 zipo kazi kubwa sana zimefanyika ndani ya eneo la Rufiji kwa ujumla wake. Hatuna sababu ya kuto kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na viongozi wote hawa wa wilaya yetu, kwa maana kuna changamoto nyingi zinakuja pengine zikipelekea mradi usitekelezwe vizuri. Lakini pia tunawashukuru sana wananchi wa eneo hili kwa sababu wanajitoa. Tumeona kuna kesi mbalimbali watu wanakuja kuiba mafuta, lakini vijana wa maeneo haya wanapambana nao, muda mwingine inakuwa ngumu, sababu wanafahamu mradi ukihujumiwa maanake malengo hayatotimia.